Info Channel. Subscribe now.
Hatujui kesho brother, na hujui wewe utaondoka lini, hujui utafunga safari lini, hujui safari yako, hujui saa wala muda. Kwa hiyo lazima uwe na hofu na Mungu. Hofu ndo kitu kikubwa katika maisha ya kwetu na ya kila siku.
Lakini mara kwa mara jamii hii saa nyingine imekuwa ikikusema wewe kwa hivi ambavyo umekuwa unajitolea. Hiyo inakurudisha nyuma kidogo, kukatisha tamaa, kujumuika kwenye shughuli kama hizi?
Imeniongezea spidi kubwa sana sana, maana nafanya jambo jema ambalo hata Mwenyezi Mungu au Mungu wa amani yetu analipenda. Lakini kikubwa zaidi, kwa nini wewe? Kwa sababu una kitu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo usiache kufanya kitu kile ambacho kwenye jamii unakisaidia na kinafanikiwa na kusonga mbele. Mimi nadhani kwangu mimi ni faraja na naendelea kufarijika.
BASATA bila Mngereza itakuwaje sasa hivi? Pana mashaka hivi?
Naweza nikasema kwamba hakuna mashaka, lakini pengo lake halitazibika. Lakini vile vile nikimzungumzia Mngereza sana, naweza kuzungumzia namsifia mtu ambaye tayari ameshakufa. Kwa nini sikumsifia akiwa bado hai? Lakini nasema ni wajibu wa Watanzania na mila na desturi zetu na Afrika nzima kumsifia vizuri mtu ambaye ametangulia mbele zake. Sasa huyu simsifii. Mimi simsifii kabisa Mngereza, bali nampa thamani yake kwamba alijua wajibu wa kazi yake. Alitambua wajibu wa kazi yake, alijua ufanisi wa kazi yake, alitendea haki kiti alichopewa. Mngereza hadi kwenye birthday anakuja. Mngereza kwenye ubarikio anakuja. Mngereza alijitoa fahamu kwa ajili ya wasanii. Mngereza alikuwa sio mtu wa kukurupuka kutoa maamuzi, bali kwa anashibishwa kwanza kujua kweli hili tumefanya kosa au hili la. Mngereza alikuwa anaweza kukupigia simu hata usiku wa saa 8, anasema mzee hajalala mpaka sasa hivi. Vipi Mngereza? Anakuambia bwana, nimealikwa kesho kwenye tamasha fulani, naomba unisindikize. Kwa huo ni waredi. Mngereza unaweza kumwambia bwana, niko Magomeni nakuja ofisini, anambia ndio nilikuwa naingia kwenye gari, lakini kwa kuwa unakuja na wewe ni bosi wangu, narudi kukusubiri. Huo ni waredi, watu wachache sana watumishi wanao. Mngereza anapokea simu. Mngereza yuko kwenye kikao atakutumia message na kupigia nipo kwenye kikao. Ni waredi. Kwa mimi sitaki kumsifia. Nazungumzia alikuwa mtendaji sahihi wa BASATA.
Tutawezaje kumfahamu mtu mzuri kwa taasisi ambayo pengine kwa kiasi kikubwa jamii ilikuwa inaiona kama haifanyi vyema sana? Mfano taasisi hii ya BASATA, wasanii wengi wamekuwa wakilalamikia, kumbe kulikuwa na gold kama hizi.
Hatuwezi kuvijua vyote vizuri, maana hata dhahabu unaambiwa mpaka ioshwe ndio ionekane nini? Dhahabu. Leo wewe ukichukuliwa BBC ndio watu watasema, "Hey, kumbe alikuwa anafaa hivi, ana kipaji hivi." Kwa hiyo ndio maisha yetu yako hivyo. Hata mimi leo nitakuja kusifiwa baada ya kufa. Kuna watu watalia, kuna wengine watasema kwamba bwana huyu alikuwa anatusaidia sana, kuna wengine watasema hakuna kama huyu, kuna wengine watakwambia vitu ambavyo wewe hujawahi kuvijua. Kwa hiyo tunasubiri tufe ndio tutoe thamani ya mtu. Kwa hiyo mimi nataka kusema Mngereza alale mahali pema peponi, alikuwa mtendaji wetu mzuri. Basi tunala zaidi.
Steve, out of hii kidogo hapa, kwa sababu tukikupata ndo tunaona tunaweza tukamaliza mambo yetu hapa hapa. Ulikuwa mwenyekiti wa harusi ya Haji Manara ile kwenye kamati, lakini kinachotokea hivi kwenye mitandao ile kuposti posti sana, ulikuja kujibu hivi kuona kwamba wewe ndo peke yako umeoa hivi, ilikukera, lakini yeye mwenyewe anasema anaishi maisha yake.
Mshamba. Mshamba, mshamba kabisa. Mshamba. Wewe kila siku ukiamka unamposti mkeo umeoa malkia wewe. Si tumeoa mwaka 63 na hatujamposti mpaka leo 2000 na ngapi? Ye kila saa mke wangu, mke wangu Aida, Aida kiboko, Aida ndo mzuri, Aida peponi anaenda, Aida huyu gauni lake zuri, Aida ana wigi kiboko, Aida jamani Aida, Aida. Kwa hiyo Aida akamshinda mamangu Lita. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba yule mtu mshamba, alafu aamini kama kaoa mwanamke mzuri, mdogo, ana heshima zake, ana upendo. Kwa hiyo kakurupuka tu, ni wa kumsamehe. Mshamba, mshamba lazima ajitape, na mshamba akifika sehemu anataka aonekane kwamba mshamba kaingia. Mshamba ni kama mtu mfupi. Mtu mfupi kwa watu warefu anataka naye aonekane kwamba mrefu. Kwa hiyo lakini kasoro mimi peke yangu.
Kwa hiyo wewe kwenye watu warefu.
Kasoro mimi peke yangu. Kwa hiyo nataka kusema mambo mazuri sana. Asante.
Ngoja ngoja ngoja. Steve Nyerere, Steve Nyerere. Sasa hivi umekuwa mara kwa mara ukiwaposti watoto wako wale kuonyesha upendo namna gani, lakini kuna watu wanasema huyu kashaanza kuonyesha watoto wake na sisi tutamkomesha.
Nimemaliza. Nimemaliza.
Hiyo ileti mashaka hivi katika maisha yako juu ya mwenendo mzuri wa watoto wako baadaye?
Mimi unapozungumzia mimi faraja kubwa watoto wangu, na watoto wangu ni watoto wa kishua. Babao nimepambana sana kutoka Iringa mpaka kufika hapa ni shughuli. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba ni muda sasa watoto kula raha za baba yao mpambanaji. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba atakayesema huwezi kumkataza binadamu asiseme, na kati wewe umzuie mtoto wako kumpa nini? Faraja. Mi wanangu kwanza wakiamua kuruka debe, kwa sababu ukiwakataza huku kuna mitandao watafanya, bora uambie kabisa dunia iko hivi. Kwa hiyo mimi hilo la kuongea watu kwenye mitandao wapuuze, wapuuzi tu. Na mimi napenda kusemwa.
Sawa, shukrani.
Gangana.
Info Channel, subscribe now.